Baadhi ya watu watakaonufaika na ushuru wa nyumba za gharama nafuu kutoka sekta ya jua kali, biashara ndogo ndogo na za kadri pamoja na mashirika ya kijamii wametoa wito kwa Mahakama Kuu kubatilisha uamuzi wake uliotolewa tarehe 30 mwezi Novemba na ambao ulitangaza ushuru wa nyumba kuwa kinyume cha katiba. Watu hao leo waliandamana ama waliandaa maandamano ya amani katika jiji la Nairobi na baadaye kuhutubia wanahabari nje ya mahakama ya upeo. Walidai kwamba mradi huo wa nyumba za gharama nafuu unatoa nafasi za ajira kwa vijana na haupaswi kusimamishwa.
Leo asubuhi katika eneo la kati la jiji la Nairobi, mamia ya vijana waliandamana kutangaza msimamo wao kuunga mkono ushuru wa nyumba za gharama nafuu ambao walitangazwa kuwa kinyume na katiba na mahakama. Matamshi yao kutoka jumba la City Hall hadi barabara ya Parliament Road, na wakirejea katika mahakama ya upeo walihakikisha lalama zao zinasikika, huku wengine wakitoa wito kwa Seneta Okiya Omtatah kuachana na suala hilo na kuzingatia masuala mengine. Nje ya mahakama hiyo, vijana na wawakilishi wao walisema idara ya mahakama inapaswa kuzingatia suala la vijana ambao wameajiriwa ili kufanikisha mradi huo wa nyumba za gharama nafuu. Kulingana nao, zaidi ya watu 600,000 kwa sasa wamepata ajira kupitia mradi huo unaofadhiliwa na serikali.
Hao mafundi wote mnaniona nao hapa wataenda wapi? Tumetoka site leo tukuje tupatiane ujumbe. Koti ikiangalia, tunaheshimu koti sana na ni yetu, lakini tunamuomba atuangalie, asije akatuangusha. Watu wote watalala na njaa. Hao wote tuliwatoa waache kuwa waisi huko kama Mathare wapi wapi. Sasa anataka warudi wapi? Kazi ikiisha.
Walifutilia mbali uhusiano wowote wa kisiasa na maandamano hayo.
Hakuna mtu wa serikali tuko naye hapa. Hii ni jua kali, except security guys ndio tuko nao hapa. Kwa hivyo hapa hakuna politics, hakuna kitu ingine, ni sisi. Hii mambo unaona kila jua kali, kila klasa imechanga pesa ya watu wake kupika hapa. Na kwa vile ni mavundi, wengine tumewatoa kwa mjengo wakuje kuhudhuria hii kikao.
Tunaunga mkono hii housing levy ndio tuweze kujenga nyumba mingi, kwa sababu ukiangalia watu wa chini hawezi afford mortgage. Kwa hivyo hii nyumba tenant purchase ile unapewa nyumba unalipa polepole, hiyo tu ndio inaweza tusaidia.
Mahakama Kuu awali iliamua kuwa ushuru wa asilimia 1.5 ulioanzishwa katika sheria ya kufadhili nyumba za gharama nafuu unakiuka kanuni za katiba. Ushuru huu ulikuwa kifungu katika sheria ya mwaka 2023 wa kifedha. Kadhalika unakiuka kanuni za ushuru na unaibua tofauti kati ya walioajiriwa katika sekta rasmi na zisizo rasmi.
It will enable the people in the slum to have a decent household.
Sisi vijana hatuna job. Hiyo ndio mboka yenye inapigwa pale yenye inasaidia vijana. Wamama wale wenye wanapigia nini chakula kwa watu wa mjengo, hapo ndio mboka yao inaingia. So wakati hii mjengo inasimamishwa kwa sababu ya housing levy inatuma sana, kwa sababu the crime rate itakuwa juu.
Yusuf Far, Darubini.